E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Hamisa Mobetto pamoja na Kevin Sowax. Tuko hapa na Hamisa Mobetto pamoja na Kevin Sowax. Hapa bwana watu wanamwambia Hamisa Mobetto kwamba awe makini sana. Awe makini sana na hawa watu. Wanasema eti huyu jamaa ni Mnigeria ambaye anaishi Ufaransa. Yaani kwamba amechanganya mataifa, yeye ni mzaliwa wa, yani asili yake ni Togo pamoja na Nigeria, ila anaishi Ufaransa, anafanya biashara zake China. Kwa hiyo watu wanasema kwamba Hamisa Mobetto awe makini sana na wa Nigeria kwa sababu tabia zao si nzuri, si nzuri sana hasa katika mahusiano. Lakini watu wengine wanasema kwamba jamani, huyu Unigeria hana kabisa, huyu ni Mtogo moja kwa moja. Kwa hiyo kidogo hapa watu ambao wanafuatilia kuhusiana na maisha ya watu, kuna wengine ambao wanasema hapana, ni Mtogo, ila mimi nafahamu huyu ni ametokea, yani ni mzaliwa wa Togo, ila sasa watu wengine wanasema asili yake pia na Nigeria pia ipo hapo, ndo kidogo sijaelewa elewa vizuri. Haya, sasa hapa bwana, kuna video imeweza kupostiwa hapa. By the way, ni kuhusiana tuna ile shughuli ambayo ilifanyika kule China siku ya jana, ndo inawapa watu kidogo muhesoheso. Inawapa watu kidogo chemba moyo. Watu design kama imewagusa kweli kweli hii party, kwa sababu wengi wao unakuta wale mastaa wao ambao wanawakubali na kuwashabikia hawafanyiwi vitu kama hivi. Kwa hiyo linapokuja swala la Hamisa unakuta kidogo wanamchekacheka, wanamkosoa, wanamfanya nini, hata kama jambo liwe zuri. Kama huyu hapa anasema kwamba dada anajisahau, anajishaua sana huyo. Anasema kwamba hajui tabia za wa Nigeria, ni hatari. Huyu akaja akasema kwamba akipata nafasi ya kula we kula, ukipata nafasi ya kula we kula tu, hayo mengine ni matokeo ya baadaye. Huyu akaja akasema kwa kweli. Huyu akaja akasema inaitwa kula nyama nyamaza. Huyu akaja akasema mengine kabisa, mengine ni matokeo tu na kila moja yapo. Huyu akaja akasema kwamba Nigerians don't speak French. Huyu akaja akasema kwamba some Nigerians who lives in French countries, anasema they do speak. Mwingine pia akaja akasema kwamba huyu ni Mtogo jamani. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje, kwa mara ya kwanza kuoneshwa wazi na mpenzi jamani, mpeni maua yake Hamisa Mobetto, maana kama kuna mtu ameteseka na rejection kwenye hii dunia basi ni Hamisa Mobetto. Ameteswa na mapenzi kuliko kiumbe chochote duniani. Bora sasa hivi atulie. So yeah, hapa anasema Hamisa Mobetto ni moja kati ya watu ambao wameteseka kwelikweli na rejection, kukataliwa. Anafichwa fichwa na nini, unajua zile hawekwi public, watu wakamuona, kila ambaye anakuwa naye anamficha, yani ni mtu ambaye kidogo ile kuoneshwa in public ilikuwa ni changamoto, lakini sasa hivi alhamdulillah. Huyu akaja akasema tatizo sio kutulia, wanaume wenyewe ni ndugu hao. Kwa sababu kwamba nafikiri akili imemwingia sasa na amekuwa mwangalifu nani awe naye kwenye mahusiano. Mwingine pia akaja akasema kwamba nasikia mwanaume kamshinikiza, lazima unioneshe kama kweli ni wako na unanipenda. Huyu hajasikia popote ila amejitungia mwenyewe. Anasema kwamba eti amesikia mwanaume yule Kevin Sowax amemshinikiza Hamisa Mobetto kwamba kama kweli unanipenda naomba unioneshe kwenye mitandao. Kwa sasa kwamba mwacheni enjoy jamani. Anasema kwamba vikiisha basi bwana walau apate cha kusimulia wajukuu. Huyu akaja akasema kwamba tena akiisha basi ila anapenda sana kisha hana time na mtu safi mno. Huyu akaja akasema kwamba you have said it all. Anasema kwamba mwenye peji tunaelewa kwamba mwenye peji tunaelewa hisia zake, hampendi Hamisa Mobetto, ndio maana anaongea kwa hasira. Huyu akaja akasema kwamba huenda hata wewe hujui sema kwamba huenda hata wewe humjui, sema ulimsikia tu Juma Lokole, na wewe umembeba hivyo hivyo, lakini huyu hata si Mnigeria bali ni Mtogo.
Unaona bwana. So huyu hapa anasema kwamba wenda hata huyu amjui ambaye anamchukia Hamisa Mobetto, hamjui huyu mwanaume, ni alimsikia tu Juma Lokole anasema ni Mnigeria, basi naye akabeba hivyo hivyo. Kwa sasa kwamba huyu ni Mtogo na sio Mnigeria. Wabongo wenyewe ni wanafiki sana. Anasema kwamba anafikiri West Africa kuna nchi moja tu au? Anasema kwamba tangu lini wa Nigeria wanatumia French? Yakaja akasema kwamba mfundishe wewe unayewajua, mna roho ya kwa nini lo. Anasema kama unaweza fanya kwa Hamisa Mobetto, kwamba kama unaweza fanya kama Hamisa Mobetto tukuone. Yakaja akasema mwacheni afurahie, ni wakati wake bwana, alipotoka ni mbali sana. Anasema majuto ni baadaye kama yapo yapo tu. Mwingine pia akaja akasema kwamba hata sisi tuna zetu. Anasema kwamba asijisahaulishe, hata sisi tuna kapo zetu bwana. Yakaja akasema huyu ni Togo jamani, sio Mnigeria. Kwa sababu kwamba sasa huyu kaka sio Mnigeria, lakini ni French. Yakaja akasema sio Mfaransa, ni Mtogo. Anasema Togo anaongea Kifaransa kama Wakongo tu. Kwa sababu kwamba tabia ni kama ngozi yako. Anasema kwamba haina utaifa wala ukabila bibie. Anasema huyo Diamond ni Mnigeria. Mbona ni mbwa tu. Haya bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba dada anahangaika sana huyu jamani, da anatia aibu taifa, tuandamane jamani, dada yetu anachezewa huko. Huyu akaja akasema chezewa la, kwamba kuchezewa raha. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba kwani kuachwa na Nigeria na tofauti gani na kuachwa na Mondi? Bora unapelekwa Nigeria kuliko Bongo. Kwamba bora amepelekwa Nigeria kuliko Bongo. Mwingine pia akaja akasema kwamba Watanzania mna tabu, mnahangaika mpaka na uraia wa mtu kisa mahusiano. Anasema tupo kwenu, yupo kwenu miaka yote imeishia kumuumiza tu binti wa watu, mwacheni ajaribu na Afrika ya Magharibi. Anasema kwamba ili hata maybe atapata wa kumtuliza moyo wake. Waweza kuta na msera mwenyewe kwamba alishajeruhiwa huko. Anasema kwamba kwa hiyo mpaka akaona jaribu kujilipulia zake East Africa. Wenda wakatulia na wakaja kuwa mapenzi yao wakayapeleka mbali zaidi. Kwa sababu kwamba mwanaume akiwa anataka kitu haogopi gharama, akipata anachokitaka anasepa mazima kama likirozi tu.